Midomo itatupeleka pabaya, maana yake matokeo yake yatakuja kuwa unajiona wewe uko nyuma peke yako. Leo sasa hivi kila mtu anaomba msaada, bwana niwe identified, niwe nini. Ulikuwa mwanzo unazidisi. Kwa hiyo kikubwa tujifunze, tusikurupukie mambo tukaanza kuongea vitu vya hovyo wakati hujui jambo mwisho wake utakuwaje.
Ommy Dimpoz anasema kitengo chenu kilitolewa, I mean category yenu ya chawa bora wa mwaka. Kwako wewe, kwa upande wako, Baba Levo alishapokea.
Na mimi nishavuka huko, mimi ni mkubwa kuliko vitu vyovyote. Mimi niligurudumu hili. Mimi tayari na sasa hivi mimi nawaza kugroom vijana wapya katika tasnia hii kuweza kufanikisha kulipeleka gurudumu mbele. Ndio ninachokiwaza sasa hivi. Siwazi kitu kingine, nawaza kupeleka gurudumu mbele, namna gani nitasaidia. Na hii nimwambie Mheshimiwa Rais, anachoenda kukifanya hapa leo tayari ana wafuasi nyuma zaidi ya milioni kutoka kwenye tasnia ya uchekeshaji, zaidi ya milioni. Kwa hiyo mimi tayari nimeshavuka, naangalia platform zingine namna gani nije na mtahalo, yani mtaala mwingine uweze kuwasaidia vijana kupenetrate. Sasa hivi vijana wote sasa hivi wanatangaza makampuni ya watu. Ni kwa sababu mimi nilitengeneza mfumo, leo wananufaika. Kwa hiyo swala tuzo, mimi nikifa leo mseme mwendo ameumaliza kijana.
Lakini Mwijaku, tuzo hazina kuvuka.
Mwijaku,
Mimi nimeshavuka huko, mimi wale niliowa groom nikiona umechukua tuzo mimi nasikia faraja. Kwa sababu mimi ni mkubwa, ndio nilokuja na hii mipango. Nani alikuwa anajua namna ya kuzungumza? Mimi ndio mtu wa kwanza kuanza kumwataki kuzungumzia maisha ya Irene Uwoya, mnakumbuka? Mnakumbuka? Wengine, hey, mbona anaenda huyu? Mbona anaenda? Wakaingia wote pya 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 kusifia kusifia, pya pya wote. Sasa hivi nimezalisha vizazi vingi sana ambavyo leo vinapata hela na wengine sasa hizi wanajenga.
Ommy Dimpoz anakushukuru kwa kumsaidia kutangaza tuzo, lakini anasema tuzo yake haujarudisha ile sample.
Sample sijairudisha, natembea nayo, nimeamua.
Kwa nini?
Kwa sababu hauna tuzo ndio maana pengine unatamani kuona.
Kwa sababu hii ni historia ile naipeleka kwa sababu nina ruti kupitia Halabi mkubwa, nina ruti kwenda mikoa 9. Ile nitapeleka Dodoma, itakaa katika ofisi za Dodoma kwenye Hansard kama kumbukumbu ya taifa hii. Toka tumepata uhuru mwaka 1961, rais wa serikali ya awamu ya 6 ana jambo amelifanya. Kwa hiyo ile itaenda kukaa Dodoma.
Itakuwa kama makumbusho.
Sitairudisha, nimwambie Ommy Dimpoz ile inakwenda Dodoma kuwa sehemu ya kumbukumbu ya rais wa serikali ya awamu ya 6 Daktari Samia Suluhu Hassan, mama mwenye maono, aliweza kufanikisha tuzo kwa comedy kupitia vijana wake, mtu kama Ommy Dimpoz. Na leo nimeambiwa Ommy Dimpoz atamtambulisha mpenzi wake leo.
Oh.
Maneno yamekuwa mengi, ameniambia ataingia na mpenzi wake.
No.
Maneno yalikuwa mengi kuhusu Ommy Dimpoz. Oh, uko busy kwenye kuanza tuzo, upo busy kwenye mipango, tuonyeshe mkeo. Na kumbe Ommy Dimpoz ana mtoto.
Ila kaingia peke yake.
Anakuja, ameniambia.
Yuko ndani.
Yupo. Kaja peke yake.
Mwanamke anakuja.
Mwanamke anakuja. Na ana mtoto nimeambiwa. Niruhusu niingie ndani kidogo nikatunze.
Kweli Mwijaku.
Anakuja. Wimbi la wezi, wimbi la watu ambao walikuwa hawajitambui wanajipata, wanaingia kwenye tasnia hii na tayari kupata riziki kuziendesha na familia yao. Ni jambo kubwa sana. Tukisema Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza. Kenya walitangulia kwenye comedy, lakini sidhani kama rais wao alikuja kwenye tuzo. Sijui kama Kenya wana tuzo, hawajawahi kuwa na tuzo. Sisi ndio kwa mara ya kwanza na rais wetu anakwenda kushuhudia tuzo. Imagine leo Ndaro atakaposimama juu pale anavyoipokea tuzo yake, rais anatabasamu, anampa kionjo. Imagine Leonardo leo anaposimama pale juu anavyotabasamu, rais anavyosikia kionjo chake. Ni raha sana historia. Na mwe hutaki kujibizana nao. Kuna wewe unatakiwa uache ili wewe usonge mbele. Kama tayari mmeshasimikwa sekta binafsi ambayo sekta inatoa ajira, sasa acheni kuwapigia kelele au kuwajibu watu ambao maono yao ni machache, maono yao haende mbali.
Okay, sawa. Mwijaku, wakati tuzo zinaanzishwa kuna baadhi ya watu ambao walikuwa against na hizi tuzo, kama una kumbukumbu nzuri sana.
Wengi njaa zilikuwa zinawasumbua.
Labda kwa hili, kwa moment ya hii ya watu wengi sana ambao wamejitokeza siku ya leo, wewe take yako ni ikoje?
Watu wasikurupuke, wasifate mkumbo. Watu wengine wanapenda kufuata mkumbo, njaa mbaya, wasiendekeze mjaa. Sasa leo kiko wapi? Waliokuwa wanazidisi wako hapa, waliokuwa wanazidisi wanaposti, wanazishangilia. Kwa muda mwingine tutumie akili kuliko kutumia mihemko. Jambo likija mezani kwako liangalie, breathe in, count 1 to 10, litolee ufafanuzi. Lakini umeona jambo lele lele lele, leo kiko wapi? Kuna wengine nitafita meza hadi meza, ngambia wewe ulikuwa na mdomo. Nitakwambia ulikuwa na mdomo, kiko wapi huko hapa leo? Mgeni rasmi rais. Haya, fanya nyoko. Kwa hiyo hii inafundisha kuwa kuna vitu vya kukurupuka na kuna vitu sio vya kukurupuka. Tuache midomo.
Influence yako kufanya vitu vingine, ndio kitu nachojaribu. Kwa hiyo najaribu kufanya na biashara zingine, na kuna vitu ta launch vitakuja kwa ukubwa zaidi.
Omi.
Hizi tuzo zinawagusa kwa engo yoyote, labda ma legend kama waliotangulia mbele zake wakina Majuto, wakina Max, kwa engo yoyote labda katika kwa
Sasa nafikiri kuna vitu vingi sana mtaenda kushuhudia huko ndani. We are making history tonight.
Okay.
Yaani hicho nakuhakikisheni, na ndo maana Mheshimiwa Rais kataka tuje kuweka hii historia pamoja. We are going to make a history. Yani haijawahi kutokea. Na so far nyewe wenyewe mmeona kabisa, mmehudhuria matukio mengi ya utoaji tuzo, lakini hii una feel it's the different. You understand? Aha.
Ommy, neno lako kwa wachekeshaji ambao wanakutazama.
Mimi naomba tuendelee kushirikiana, tupendane, atakayekuwa mshindi ajue kabisa tu ni tuzo, lakini kila mtu anastahili kushinda, na ndio maana tumewalika hata wale ambao hawajawa nominated, kwa sababu it's a big industry. Nikikwambia tulikuwa tunakusanya database ya macomedian wakati tunaanza, wako zaidi ya 500. Sasa hao labda wengine wako zaidi ya 500, acha kuna wale wanaojulikana, kuna wengine wanaokuja. Kwa hiyo hii industry imekuwa kubwa na wadau waitolee macho, wawape support, wawape endorsement na nini. Na huko ndo neno langu moja, nitaenda kuongea na wadau kuhakikisha wanawapa support.
Yeah. Kila la kheri.
Asante sana jamani.
Wimbi la wezi, wimbi la watu ambao walikuwa hawajitambui wanajipata, wanaingia kwenye tasnia hii na tayari kupata riziki kuziendesha na familia yao. Ni jambo kubwa sana. Tukisema Afrika Mashariki sisi ni wa kwanza. Kenya walitangulia kwenye comedy, lakini sidhani kama rais wao alikuja kwenye tuzo. Sijui kama Kenya wana tuzo, hawajawahi kuwa na tuzo. Sisi ndio kwa mara ya kwanza na rais wetu anakwenda kushuhudia tuzo. Imagine leo Ndaro atakaposimama juu pale anavyoipokea tuzo yake, rais anatabasamu, anampa kionjo. Imagine Leonardo leo anaposimama pale juu anavyo.